Na mnaona huu mwezi umeanza kwa kuchangamka changamka. Unajua bana, kuna miezi mingine huwa inapoa, yani mpaka inaboa, lakini huu mwezi umeanza kwa shamra shamra kali kali za WCB. Unajua bana, unapozungumzia WCB na maana Diamond yuko humo na watu wengine wako humo, na ndio watu ambao wameanza kuhiti tangu huu mwezi uanze. Nazungumzia mwezi wa 10. Jana kulikuwa na birthday ya Diamond Platnumz, lakini vile vile tukasikia tetesi kwamba siku hiyo hiyo ya birthday, I mean, napo ndipo alizaliwa huyo mtoto wake ambaye amezaa na Tanasha, alizaliwa kwa operation. Lakini vile vile huku chini ya carpet nasikia kuna habari zinavuma kwamba design fulani hivi kama yule mwanamama alitakiwa ajifungue huko mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 9 au kama sio katikati, la alichomwa sindano tu ya kuzuia uchungu mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 10 ifike ndipo ajifungue, kwa sababu Diamond naye alikuwa anazaliwa siku au na tarehe kama hiyo hapo. Kwa ni mwezi wa birthday birthday tu, na ni mwezi wa party party. Kama jana watu tuliona kama design fulani hivi Diamond alivyosherehekea birthday yake, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba si ndio hivyo, kwa ajili ya mtoto amezaliwa hakutoka wala nini, yani party yake yote ilifanyika nyumbani. By the way, leo pia kuna birthday ya Mbosso. Mbosso Khan wote tunamjua ni mmoja wapo wa member wa WCB, yuko chini ya Diamond, yuko chini ya mkubwa Babu Tale, Mkubwa Fella, lakini vile vile hata Salim CK, wote hapa hawa wote wako chini ya huyu. Unapomzungumzia Lava Lava, unapomzungumzia Rayvanny, Mbosso na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo ni birthday ya Mbosso na watu wengi wamepata kumuishi, na kama tunavyojua kwamba Mbosso ni mtu ambaye sasa hivi ni mtu ambaye ana hit hit kutokana na kazi zake anazozifanya, kutokana na mambo yake mengi anayoyafanya kuwa wonders, kwa sababu alianza mdogo mdogo tu, lakini sasa hivi tunaona kabisa kazi zake ni nzuri, na hata juzi kati hapa design fulani hivi alikumbwa na ile nani ya kufiwa na mama mtoto wake, I mean na mama mtoto wake, ni mzazi mwenzake yule Martha alifariki, lakini baadaye tukaona pia alikuwa kumbe na mtoto mwingine mdogo, I mean alikuwa ndio ilikuwa siku ya kumtoa, alizaa na yule Rukia. Kwa ni skendo nyingi nazo zimepita hapa kwa Mbosso, lakini akawa mpole kutaka sio mzungumzaji sana Mbosso, alafu na ndio maana kwenye mitandao ya kijamii yuko kimya na vitu vingine kama hivyo. Sasa birthday ndo kama hii hapa, tarehe 2 alizaliwa Diamond, tarehe 3 ndo leo hii amezaliwa Mbosso. Naye vile vile nani Diamond Platnumz naye amemposti kwenye Instagram. Ya kama jana ilikuwa ni wakati wa yeye kupostiwa, leo ni wakati wa Mbosso kupostiwa na baadhi ya mashabiki zake, lakini vile vile na hata hivyo yani watu wake wa karibu, kumtakia heri. Sasa Diamond ambaye ni mkuu wake amemposti Instagram na kumwambia na kuandika kwamba Mwenyezi Mungu kakujalia kipaji, maarifa na nyota ya kupendwa, lakini kubwa zaidi kakujalia upendo, heshima, uaminifu na busara. Jitahidi sana kuvitunza hivyo, maana ni nguzo kuu ya mafanikio endelevu. Na hata hapa padogo nilipofika, upendo, heshima, uaminifu na busara vimenisaidia. Happy birthday Kani Mbosso. Sijui umeelewa? Yaani kwamba Diamond amemwandikia ujumbe huu Harmonize, I mean Mbosso katika kumbukizi yake siku yake kuzaliwa. Amemwambia kwamba Mwenyezi Mungu kakujalia kipaji, maarifa na nyota ya kupendwa, lakini kubwa zaidi kakujalia upendo, heshima, uaminifu na busara. Jitahidi sana kuvitunza hivyo, maana ni nguzo kuu ya mafanikio endelevu. Na hata hapa padogo nilipofika, upendo, heshima, uaminifu na busara vimenisaidia. Yaani kwamba hadi stage aliyofikia Diamond Platnumz, kwamba upendo, busara, uaminifu, heshima ndio vimemsaidia mpaka sehemu ambayo amefikia Diamond. Hivyo anamsihi au anamhasa huyu Mbosso pia basi vile vile anaendelee tu kujishusha, sijiinue, akajikweza, akajiona kawa mkubwa sasa hivi kimziki, basi akaanza kuna nini. Unajua watu wengine bana, ukishaanza kuwasifia tu basi wanaanza kuharibika na zile sifa. Ukishaanza kuambia hivi tu unaona kama wanapumba fulani hivi. Kwa huyu Diamond amemsihi Mbosso kidesign hiyo. Watu wengi sana wamecomment pale, na hata Mbosso pia amemjibu Diamond Platnumz kwenye ile post yake na kumwambia kwenye hiyo post yake, yani ka comment na yeye pale chini ya ile posti, Mbosso ameandika kwamba upo kwenye ibada na dua zangu kila siku ninapopata bahati ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Dunia imeniamini kupitia wewe bro, heshima niliyokuja nayo na ukanikuta nayo, namuomba sana Mungu nibaki nayo milele na milele. Asante kwa kuwa mwalimu mzuri na dira ya uelekeo wa maisha yangu. Uwepo wako na uhitaji sana kwenye safari ya mziki wangu. Love you so much my role model. Na huu ni ujumbe ambao Mbosso amemwandikia Diamond au kajibu Comment yake ya maana Diamond amemwish kidesign ile, lakini Mbosso naye akamwambia upo kwenye dua zangu, yani design fulani hivi anamwambia Diamond kwamba yupo kwenye dua zake, anamwombea Mwenyezi Mungu kila siku azidi kumwezesha, unajua kutokana na heshima aliyomheshimisha. Maana unajua bana, kuna watu ambao wanamdisi sana Diamond, lakini kuna watu ambao wanamsifia kama huyu Mbosso, na maana kamtoa mavumbini kule, kamtoa matopeni, sasa hivi yupo, sasa hivi tunamjua Mbosso kupitia nani? Diamond. Anyway, lakini vile vile kupitia hilo watu wengi sana wamecomment. Unajua watu wengi sana wamecomment na Diamond Platnumz kupitia ile comment ya majibu ya Mbosso, Diamond naye akacomment kwa kuweka kamtagi Mbosso, akaweka vimoji vya kushukuru, yani kwamba amekubali au amepokea maneno yake ya busara. Lakini kupitia hivyo watu wengi pia wamemuishi birthday design fulani hivi, lakini kuna mwingine akamwambia kwamba naye, I mean Mbosso, hata Harmonize alikuwa anaandika hivi hivi tu, lakini leo kakengeuka. Huyu akasema happy birthday Mbosso Khan, yani design fulani vile kama Harmonize alikuwa anapenda sana kumsifia Diamond Platnumz kwamba kule alipomtoa, I mean kwamba alimkuta yuko design fulani hivi mchafu mchafu, lakini kamheshimisha, sasa hivi yupo vizuri kwenye kiwango chake. Ikifika kwenye birthday, ikifika kwenye nini, yani akiamua tu siku anampost Diamond na kumwambia maneno kama haya. Lakini sasa hivi unapomzungumzia Harmonize tayari kashajitoa kwenye lebo ya WCB, yuko kwenye lebo nyingine kabisa na management nyingine kabisa. Kwa huyu anasema kwamba Mbosso bana, hata Harmonize naye alikuwa anaandika maneno hayo hayo ambayo umeandika leo kumsifia Diamond, lakini leo hii kakengeuka, yani kamsaliti huyo Diamond ambaye alikuwa anamsifia. Kwa hiyo design hii ambayo watu ina maana ni kwamba design fulani kama wameshachoka unafiki, kwa sababu inakuwa kama ni unafiki, unamsifia mtu afu baadaye unakuja kumgeuka, japokuwa Harmonize kwake hatujajua mpaka leo hii sababu iliyomtoa WCB, lakini huyu amemwambia kwamba yani Mbosso bana, yani design fulani kama ka ignore. Unajua mtu akisema hivyo ina maana hayo bana tumeshayasikia sana tu, mbona ya kawaida, kwa sababu mnaongea tu afu baadaye mnakuja hivyo, yani kugeuka na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wake Lavalava ameposti mwenzake Mbosso na kumwambia kwamba happy birthday mwanangu Kani Musa, ila sasa nipe mbinu na mimi nipate mtoto, maana kila nikichimbua naambiwa iliingia ikatoka bahati mbaya. Au umeniletea bongo au wananiletea ubongo movie, akaweka vimoji vya kucheka, then Mbosso long life. Mbosso akajibu kwa kuandika kwamba kiuno kizungushe kama feni bovu, sugua kulia na kushoto, kisha usilale na nyimbo za slow, piga nyimbo za sigari kisha nenda nazo sawa, utanishukuru baadaye, karibu kwenye huduma zangu. Bana, hivyo yani hao watu wamepeana design fulani hivi kama ushauri ushauri wa huyu, kwa maana Lavalava kusema kweli, katika historia zake zote, katika kiki zake zote, katika show off zake zote hajawahi kusema kwamba ana mtoto. Sasa sijui ni private life yake kwamba hataki kutangaza hata mahusiano, kwa habari ya mahusiano. Kwa kweli Lavalava hajawahi kubambwa yuko chobingo na msichana eti kwamba watu wakadis kwamba Lavalava ana date na huyu. Hapana, kwa kweli yani ni mtu msiri kuliko unavyofikiria. Sasa naye akaandika akwambia hapo kutokana na kwamba huyu Mbosso sasa hivi design fulani hivi kama ana watoto wangapi, kama sio watatu wanne, pamoja na ukimhesabia na ule mtoto wa marehemu Martha. Kwa ndo hivyo yani. Kwa huyu Lavalava kwa yeye ana mtoto anamwambia Mbosso bana, kama vipi basi nipe mbinu na mimi nipate mtoto, maana kila nikichimbua naambiwa iliingia ikatoka bahati mbaya. Mbosso akampa ushauri wake na vitu vingine kama hivyo, lakini kubwa zaidi ndo hivyo bana, leo ni birthday ya Mbosso Khan. Mbosso leo ni birthday yake na watu wamemuishi hivyo. Diamond Platnumz amemuishi kwa maneno mazuri hayo. Mbosso akacomment pale hivyo ni kumsifia Diamond kwa vile alivyomtoa kule, sasa hivi yuko mkubwa, anaheshimika, anajulikana, yeyote kutokana na Diamond. Lakini mashabiki wame comment pia wamesema kwamba hayo aliyoyaongea Mbosso hata Harmonize alishawahi kuyaongea, lakini baadaye akaja kugeuka kabisa akamkana kabisa Diamond, akaikana WCB. Nini maoni yako, ni mtazamo wako juu hili? Lakini vile vile katika comment zako usisahau kumuishi au kumtakia heri ya siku yake au kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa. Mary Joseph, sina la ziada, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pia. Share up kwako.